Ni watu ambao waume zao wameuawa, na nimepewa orodha hapo, wamepigwa risasi mto Kagera, si ndio? Na kuzamishwa kwenye maji. Vyombo vyetu vya dola viko kimya, watu wetu wanateswa kwenye nchi yetu. Nimeambiwa, nimepewa orodha hapa ya watu 70. Nchi nyingine akiuawa mtu mmoja ni crisis ya nchi, kwa sababu mtu ana thamani ambayo hailinganishwi na kitu chochote. Iko hivi, hii dunia mtu aliyevumbua ndege ni mtu mmoja. Leo dunia nzima tunastaarabika na ndege. Mtu aliyevumbua dawa inayotibu malaria ni mtu mmoja. Unamuua mume wa huyu mama, unajuaje kama angemzaa mtoto ndiye akaleta dawa ya ukimwi duniani? Ndio maana thamani ya binadamu hailinganishwi na kitu chochote kwenye dunia, kwa sababu binadamu mmoja anaweza kutumika kuokoa dunia nzima hii. Binadamu mmoja ndiye alitengeneza umeme, binadamu mmoja ndiye alitengeneza gari. Leo tunatumia dunia nzima gari. Binadamu mmoja ndiye alivumbua simu. Unawezaje kuua binadamu kama vile unaua mjusi? Nchi gani mnatutisha kwenye mikutano hapo? Hamwezi kulinda raia wetu. Ujinga huo hauvumiliki. Watu wa Kayanga, watu wa Kagera, watu wa Karagwe, tulitafuta uhuru ili tujitawale, sio tuuawe, sio tuteswe. Kwa nini tunaishi kama mateka kwenye nchi yetu wenyewe? Kwa nini tumefika hapa? Viongozi hawasikii, hawayajui haya. Lazima tubadilike, lazima tubadilishe hali hii, tusikubaliane. Ninawasihi sana ndugu zangu, hebu naomba useme kidogo, nini kilichotokea?
Papa cy'ubusasi mwiza mshinyambo ntumurampurikirizage n'omusajja wange bakamwitira Rwanda saa 3 zikiro zibaye tarehe 12 mwezi gwa 9 saa 3 za usiku tunenda mbona abanajeshi mbeja kwange ngonga mku yafiire omusajja zamutwaire tirazimanyire jakura bati yangu omusajja babamwisire yacu ubusasi akansigira abana mushanju n'abatashure omwaka ogumwana mwasinga bakanfunga mbalemera kumusomesa yanyu n'ubusasi bw'amani mukunde banyu cyo niwe nikutwanyinde.
Pole sana, si mmemwelewa vizuri? Hii ni nchi yetu wenyewe.
Nyowe mukundeeba izina ryange nibanyeta Stella Robert. Robert niwe omushaija wange bakamwitira omu maizi akansigira abaana bana.
Sasa ndugu zangu, ndio maana tumekuja kwenu, ndio maana tunaomba mtuunge mkono ili tubadilishe hali hii. Na mambo haya, waliuawa watu wakati wa kupigania haki wa Afrika Kusini. Shukeni tuende kwa Dr. Slaa pale, tutachukua taarifa zao. Washuke. Kwa ndugu zangu, tunatakiwa tubadilishe hali hii. Hii damu haitapita bure. Tukiingia madarakani, tutaunda tume ya ukweli na upatanishi kuchunguza mambo haya ili tubadilishe nchi once and for all. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri watu wa Karagwe?